Wawekezaji zaidi ya 100 kutoka nchini humo wamefika nchini kuangalia fursa katika sekta mbalimbali. Stanley Ganzel ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ujio wa wawekezaji hawa kutoka Misri unaashiria mwitikio chanya wa mazungumzo aliyoyafanya Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa Cairo nchini Misri mwezi Novemba mwaka huu. Baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mwenyeji wao Waziri wa Uwekezaji Geoffrey Mwambe akaelezea jinsi watakavyowapatia kile wanachohitaji.
Ni yetu kwamba wawekezaji hawa wataweza kuona fursa ambazo tutaziainisha na tumejipanga kuwaonyesha. Lakini sio hilo tu, tarehe 7 tumewaalika, kutakuwa na kongamano kubwa la kimataifa la uwekezaji Zanzibar, ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakuwa mgeni rasmi kule, na wao watashiriki kwenye ile kongamano ili uweze kuona pia fursa nyingi zaidi ikiwemo zinazopatikana pia Zanzibar.
Mwambe ameongeza kuwa Watanzania wajipange kushirikiana na Wamisri hawa wawekezaji kwa njia ya ubia.
Wao wanatamani pia wapate Watanzania wengi ambao wanatamani kufanya kazi na Wamisri kwa miradi ya kiubia. Na mhandisi Ahmed El Swid ambaye ndio mmiliki wa hiyo kampuni ya El Swid Electric amesema hapa kwamba amekuja na wenzake, sababu yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana kule, amekuja na wenzake wachache wakubwa wa Misri, amekuja kuona fursa nyingi ambazo zipo. Yeye ameshaona baadhi ya fursa na akaanza kuweka kiwanda na anaweka hiyo kongano la viwanda.
Kwa upande wake, Waziri wa Nyumba, Nishati na Maendeleo ya Miji wa Misri, Dr. Assem El Ghazal amesema mahusiano ya kidiplomasia na uchumi kati ya nchi hizi mbili yanazidi kuimarika kutokana na ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere unaotekelezwa na kandarasi kutoka Misri.
Weeks ago, Her Excellency the President of Tanzania Republic, Her Excellency Samia Hassan, were with us in Egypt with His Excellency the President Sisi, and he promised her himself that he will keep taking care about the dam projects, and he advised us to have regular visits to look to the dam project and follow up the progress of the project.
Naye mwekezaji anayejenga kiwanda cha vifaa vya umeme Kigamboni, Mhandisi Ahmed El Sewedi amesema ameshawekeza dola za Kimarekani milioni 40 kwenye kiwanda hicho na sasa anatarajia kufungua kongano la viwanda katika eneo la Kisarawe tu.
Our main will is to grow, to invest and to make a lot of jobs and to secure a lot of jobs for Tanzanians and to make a lot of investments and to secure Tanzania as part of our main investment after Egypt.
Wawekezaji hawa kutoka Misri watashiriki katika uzinduzi wa kiwanda cha El Sewedy Electricity Kigamboni kitakachozinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Jumatatu tarehe 6 na baadaye wataelekea katika kongamano la uwekezaji Zanzibar katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Stanley Ganzel, TBC, Dar es Salaam.